Ebana, huenda kukawa na bifu la chini chini linaloendelea ama huenda kuna ile hali ya kutoelewana baina ya Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna issue fulani zinazoendelea ama kutokea kidogo zinaleta sintofahamu kwa watu. Huenda kuna mambo yanaendelea chini ya carpet, huenda sisi hatuyajui, ama tayari walishakuwa na bifu lao kitambo, huenda labda kwa kuwa wote walishawahi kuwa na mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, ama ni vipi? Kwa sababu we mwenyewe unakumbuka issue ya Manunu Zarina Hassan ilivyomfikia, alafu the way alivyokuwa anajibu. Na Wema Sepetu pia siku za hivi karibuni, kama sijakusogezea hiyo habari nitakudokeza, alijibu yale majibu aliyokuwa amejibiwa na Zarina Hassan kwamba yani design fulani hivi Zarina alimwambia kwamba anatafuta kiki kuhusiana na huyo Manunu wake hajapotea wala nini. Wema Sepetu kuna vitu ambavyo alimjibu. Sasa hivi tena kuna issue imetokea kupitia Instagram page yake Zarina Hassan ameposti picha, alafu kuna mmoja akaingizia issue ya Manunu pale na Wema Sepetu. Zarina akafunguka na kuongea vitu kidogo ambavyo vina ukakasi juu ya Wema Sepetu na kumwambia kwamba anatakiwa aongeze mlo, yani ajitahidi kula msosi, kwa maana kwamba sasa hivi amebakisha kichwa tu, labda atakuwa sawa akizidisha kula. Sasa unahisi ni kwa nini Zarina Hassan anafanya hivi? Hiyo ni kwa ufupi tu nimekueleza. Uondo mzima nitakupatia kwenye hii story. Cha kufanya wewe endelea kubaki na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza na uweze kujua kwamba huenda kweli kuna ile hali ya kutoelewana baina ya Zari pamoja na Wema Sepetu. Kwa namna moja ama nyingine sisi hatujui, unaona, lakini vitu ambavyo vinaonekana vinatuthibitishia hivyo, labda kuna bifu ama ni nini, me I don't know. Kana mimi mwanzo mwisho, lakini cha kufanya right now ni kukumbusha tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Well, hizi ni habari ambazo si mpya kwako kuzisikia kuhusiana na Manunu wa Wema Sepetu ambaye alipotea kwenye mwezi wa tatu tarehe ngapi ngapi hivi alipotea, lakini akaja kupatikana siku ambayo ilikuwa ni siku ambayo alifariki hayati Dr. John Pombe Magufuli, ndio siku ambayo Manunu alipatikana. Sema hatukuweza kufahamu kama amepatikana kwa sababu kulikuwa na hali ya majonzi, alafu Wema Sepetu aliamua kunyamaza, kutaka tena kuingiza Manunu kwa sababu tulikuwa tunaomboleza. Lakini ishu kubwa ambayo ilitokea, kabla sijakusomea hiki kitu cha leo, ishu kubwa ambayo ilitokea kuhusiana na hilo, kuna siku Zarina Hassan aliposti, unaona, aliposti picha na mambo mengine kama hayo. Kuna mmoja akauliza mbona kumepoa sana, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Unaona, kuna mwingine akamwambia mama, issue ambayo inaendelea sasa hivi huku Bongo ni Manunu wa Wema Sepetu. Kipindi kile ndio ilikuwa trending, Wema Sepetu alikuwa anaongeza dau kwa mtu yote atakayempata Manunu. Kwa hiyo Zarina Hassan alivyoambiwa hivyo akasema hapana bana, hiyo ni kiki tu, mbwa wamemficha. Wema Sepetu akanyamaza kimya, amekuja kujibu jana kwenye uzinduzi ama kwenye kuitambulisha rasmi series yao ya Women aliyofanya yeye pamoja na Lulu Diva na wengine wengi akiwemo Max. Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo alivijibu, unaona. Sasa ngoja nikupitishe kwenye hii post, labda utapata picha ya kitu ambacho nahitaji kukizungumza. Zari the Boss Lady masaa machache yaliyopita, mapema kabisa leo, aliposti picha akiwa na kambwa ambako kanafanana kama ka Wema Sepetu wa rangi yake na mambo mengine kama hayo. Then akaandika, never forget you are the bag, secure yourself, know your worth and add tax. Yani anamaanisha kwamba usisahau wewe ni begi, kwamba jilinde wewe mwenyewe, alafu tambua thamani yako na add tax, ama ongeza kodi ama jiongezee thamani, unaona. Sasa kwenye comments pale watu wengi sana wamejibu. Alafu hizi picha zimependwa na wengi kwa sababu nimeona hata Anko Shamte pia amezireposti kwenye Instagram page yake na hata kwenye Insta story yake, unaona. Sasa kwenye comment watu wengi sana huyu mbwa akamfananisha na Manunu, na ndio maana stories za Manunu ndo zikaendelea. Manunu ni yule mbwa wa Zari, unaona. Sasa hapa I mean ni mbwa wa Wema Sepetu, unaona. Kuna huyu hapa mmoja akacomment akasema Zari akiwa na Manunu wake. Zari akacomment akamwambia Bentley boy, yani akamwambia kwamba huyu sio Manunu kwa sababu mbwa wa Wema Sepetu anaitwa Manunu ama Vanilla kwa sababu yule ni kajinsia kakike kale, unaona. Lakini huyu hapa wa Zarina anamwambia ni Bentley, yani huyu ni sijui ndo anaitwa Bentley lakini ni boy sio yule, unaona. Akamaliza hivyo. Hapa hapa kwenye reprise kuna mmoja akasema Zari the Boss Lady Manunu tena jamani, kumbe alimuuzia Zari alafu Wema anatusumbua, kapotea Bongo njazi na waua. Zari moya muite jina lako jingine usije ukawa nanilia kama Wema, unaona. Ikaishia hapo.
Huku pengine sasa watu wakawa kuna wengine wakawa wana comment kuhusiana na hiyo picha. Kuna mmoja akasema thank you Z, will never forget that. Kuna mmoja akamwambia mashallah mashallah mashallah, mwenyewe Manunu kaenda kutoa mkono wa Idi South Africa. Unaona? Mwingine akacomment akasema Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, alafu Wema alikujibu vibaya boss lady. Akamaliza hivyo. Zari akamjibu akamwambia it is Ramadhani na natoa msaada, she could use some free food. Naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Sijui umeelewa. Zarina Hassan anakuambia kwamba hii ni Ramadhani alafu yeye anatoa msaada. Kwa anamaanisha kwamba yeye Wema Sepetu angetakiwa ale chakula cha msaada ama ale chakula cha free, kwa sababu anaona ni njaa ndio inayomsumbua, kwa sababu sasa hivi amebakiza kichwa tu, ule mwili wake, yani ule the way ulivyo alivyopungua vile. Zarina Hassan imefikia kipindi anamwambia mwenzie kwamba amebakiza kichwa tu, kwa hiyo let her eat some food, yani anamwambia hebu mwacheni afanye nini, ale, labda atakuwa fine. Kwa kitu tu cha kuambiwa kwamba wewe mbwa wako hajapotea kama Wema, alafu Wema alikujibu vibaya. Sasa kabla sijaendelea na comment nyingine, ngoja nikukumbushe jibu la Wema Sepetu ambalo ni miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa jana kwenye harakati za kuongea na waandishi wa habari. Akaulizwa vipi yale majibu ya Zarina Hassan kukuambia kwamba yeye ni kiki, Manunu alikuwa hajapotea. Wema Sepetu akasema Manunu wake kweli alipotea na alikuwa na hard time sana alipopotea. Sema alivyopatikana hakuweza kuexpose kwa sababu ilikuwa siku aliyopatikana ndo siku ambayo tulikuwa na msiba mzito, unaona. Kwa hiyo akanyamaza, lakini alifurahi sana alivyopatikana, sema aliambatana na majonzi. Na alivyoulizwa kuhusiana na Zari kuongelea issue ya Manunu, akasema da, sijui nisemeje, unaona. Akajibu akasema ukiwa mwizi utahisi kila mtu mwizi, ukiwa mwongo utahisi kila mtu mwongo, ukiwa muhuni utahisi kila mtu muhuni. Pigia mstari. Unadhani Wema Sepetu alimaanisha nini kwa hili jibu? Kwamba mtu ukiwa mwizi utahisi basi kila mmoja ni mwizi, lakini pia ukiwa mwongo nawe pia utahisi kila mmoja ni mwongo, na ukiwa muhuni basi utahisi kila mmoja ni muhuni. Akamwambia pigia mstari. Hatujajua kamaanisha kitu gani, hajamalizia kusema maana yake, ila ametuambia tupigie mstari. Ukidadavua vizuri huu ujumbe unaona kabisa kwamba vitu ambavyo anavisema yeye kuhusiana na mtu fulani hata yeye pia anavyo, kwa maana kwamba huwezi ukahisi kwamba mtu ni mwizi wakati hajakuibia chochote, na maana basi na wewe pia ni mwizi. Unaona kwamba ukihisi, yani ukiwa mwizi, na maana wewe ukiwa mwizi utahisi kila mmoja ni mwizi, ukiwa muongo nawe yani utahisi kila mmoja ni muongo, na ukiwa muhuni utahisi kila mmoja ni muhuni. Kwa namna moja ama nyingine, je, Zari ni mwizi ama Zari ni muhuni? Ndio maana anahisi labda Wema Sepetu naye muhuni, ama Zari ni mwizi anahisi labda na wenzake wengine watakuwa wezi kama Wema Sepetu hivyo, au Zari ni mwongo kwamba anahisi labda na hata Wema Sepetu atakuwa mwongo. Jamani, mambo ni makubwa haya. Au vile ambavyo alimaanisha kwamba hizo ni kiki, mbwa amemficha, labda ndo anamaanisha Wema Sepetu kwamba Zari na yeye ni mtu wa kiki, anapenda kiki, kwa hiyo anahisi kila mmoja naye anaishi ndani ya kiki kama ambavyo huwa anaishi Zarina Hassan. Jamani, Zari ndo hivyo akamjibu. Kwa hiyo huenda hata lile jibu alilisikia, na ndio maana hapa amejibu kama kwa hasira fulani hivi, haijalishi kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani ama nini, japokuwa ndo anamalizia malizia, amejibu hivyo kwamba yani anaona amebakisha kichwa tu, kwa hiyo hiyo ni njaa. Yani hiyo yote inayomsumbua Wema Sepetu ni njaa. Kwa hiyo yeye anatoa msaada, anamwambia aende akale chakula kule cha bure, labda atakuwa sawa. Aise, watu wengi sana wamecomment pale, kuna replies nyingi nyingi sana, wengine wakacheka. Huyo hapa akamwambia Zari ka mwingine akasema kumekucha, wengine wakawaita zile peji za udaku waende wakaone jibu la Zari na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna wengine ambao wameendelea kucomment kama huyu hapa anasema wanna be like you, and if possible more than you my beautiful Zari, na comment nyingi nyingi, lakini issue kubwa ndo hiyo bana. Zari alikuwa amenyamaza, lakini huyu hapa akaripost lile jibu la Wema Sepetu akasema kusema ukiwa mwizi unaona kila mtu mwizi, au mwongo kila mtu mwongo. Sasa hayo ni maneno mazuri, unaona. Kwa ndo hivyo Zari huenda hakupenda yale vile ambavyo Wema Sepetu amemjibu, na ndio maana naye akaamua kujibu hivyo. Huyu mwingine akasema King Bae naona anangojea Ramadhani iishe akuje tena. Zari akajibu akamwambia kwani kuna tatizo? Oh, it's the right thing to do. Akamwambia kwani kuna tatizo kwamba King Bae kungojea Ramadhani then arudi, wakati ni nanilia ni au ni kitu kizuri. Sababu unaona hata yeye pia nilikusogezea ile habari nikakwambia amempost King Bae wake, lakini akasema Ramadhani inafanya nini, inakaribia kuisha. Kwa namna moja ama nyingine walipeana likizo kutokana na mwezi mtukufu, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, issue kubwa ndo hiyo. Huyu hapa akasema, huyu hapa akacomment akasema my love, Je, umemsikia Wema amekuita muongo mwizi? Kwani umemwibia nini yule mkata utumbo? Zari akamjibu akasema stress kama stress, yani anamjibu anamwambia Wema Sepetu kwamba yule hana chochote pale zaidi ya stress kama stress, alafu akacheka sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache jamani. Huyu hapa anasema God bless you in everything you do Mama T, akuepushie maadui na kusimamia katika kila unalolifanya. Zari akacomment akasema, akaweka kimoji cha kushukuru. Na wengi sana wamecomment wakimtakia heri na akajibu. Kwa hiyo huenda Zari alikuwa na wakati mzuri sana wa kukaa online na kuwajibu mashabiki zake, ikiwa ni muda mrefu sana hatujawahi kuona hivi, lakini hili jibu ilikwenda kwa Wema Sepetu kwamba yani Wema ana njaa sijui nini na vitu vingine kama hivyo, kabakiza kichwa, ni jibu zito kidogo. Wewe unadhani hii ni kutokana na jibu ambalo Wema Sepetu alimpatia Zari kwamba ukiwa muongo utahisi kila mtu muongo, ukiwa mwizi utahisi kila mtu mwizi, ukiwa muhuni utahisi kila mtu muhuni, kwamba imempatisha hasira ya kumjibu hivyo? Au unahisi kwamba Wema Sepetu alimaanisha kitu gani hasa mpaka alivyomjibu hivyo Wema Sepetu, kwamba alivyomjibu hivyo Zari kwamba Zari ni mwizi, Zari ni muongo, Zari ni muhuni? Pigia mstari, utaniambia jibu lako ama comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau ku like na kushare pia. Sina la ziada, nikutakie.